Zika kwenye mazishi mengine hatuchambui huswali Idi wala hatuchambui huzika, au si? Maanake huvofikiwa Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Mtu huyo siku ya Idi ukimpa maiki tusaidie nasi kutoa takbiri huwa hawezi, lakini kwenye mazishi huwa inadi kwanza angenchu adhini. Ukimwambia tuadhinie nasi tu hapa, isi uchelewa hapa kufungua mwadhini, fanya mpango adhini haraka haraka, hawezi kuadhini. Kwenye kaburi lazima adhini, kwa sababu kuna nani? Kuna kina Bahero pia wewe kudhika hata chuva udhi humuudhi Bahero, huku hujiudhi wewe mwenyewe na kumuudhi Mungu. Si niliwatolea kisa siku moja, niko kwenye mazishi Allahu akbar, Mungu, niko kwenye mazishi siku moja, tuliende mejeneza, tundatoka nalo bondeni pale. Basi ustadhi mmoja, ho ustadhi alitoa fatwa Mamburui, akaniita mimi shetani. Kisha akamwambia watu wa Mamburui wote, tunlani shetani, tumpige vita shetani. Tumpige vita shetani. Watu wote wajua kwamba kwa shetani ni hulaanahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha, hawako maskini. Kisha ndo akasema nintaje shetani gani? Jamaa akasema ehe, hapa kuna maneno. Huu si shetani, huu kizere aliko baharini. Huu nafikiri mwingine. Nintaje? Taje. Taje, taje kana wanasiasa vile. Akasema Bahero. Wallahi billahi tallah, na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa huyu na nitaje, huyu ndiye wasfi wake, sintaji jina lake. Sasa hapo tumetoka na jeneza, tumeenda tu taratibu taratibu. Basi mara nimesikia kama mfano wa upepo kwenye shikio langu. Vu! Sasa ule upepo ni yeye, kumbe nilipita sema la ilaha illa Allah. Umeona? Alinipicha bila kufika la ilaha illa Allah. Sasa angalia mmangapi. Sasa mimi kazunguka mwangalia kaambia wewe ni hodari. Wewe ni hodari. Nini maana yake kunichile nadi kwamba mmekupigia shikioni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kamwata. Hataki inadi, hataka kuanda mafunzo kutoka kwa alotufunza ibada zetu zote. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa angalia hapa, maswahaba wakataka kujua, lakini Mtume swalla sallam akasema nimesema hivyo sio kwamba kuwa ni kaida watu wapige matakbiri kwenye mazishi, kwenye mazishi baada ya kufukiwa, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal, kwa sababu na mambo ni mengi kuhusiana na imbazi.
Fakuri ni kutoka huko.
Twendeni kwenye hadithi yetu ya alopewa laana wa kwanza katika Qur'ani tukufu. Sasa maswahaba walimwambia tumekuona katika swala umesema kitu ambacho kabla ya hapo hatujakusikia ukikisema. Waraainaka basatta yadaka, maswahaba akaendelea kumwambia na tumekuona umenyosha mkono wako, ni vipi? Hasikiliza sasa, Mtume huatia kwa undani. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna aduwa Allahi iblisa, hakika adui wa Mungu Ibilisi. Kwa hivyo maadamu muiche Ibilisi, nafikiri kiriwaya udhahiri hapa ni kizere mwenyewe ule Abu Shayatin. Hakika adui wa Mungu Ibilisi, jaa bishihabin min nar, amekuja na ikala moto, liyajalahu fi wajhi, ili apate kuniweka kwenye uso wangu. Subhanallah. Mtume Muhammad uko katika swala, Ibilisi akanjilia na ikala moto taka kumweka kwenye uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume akamwambia maswahaba zake hivi. Sasa liyajalahu wajhi, faqultu, ndipo nikasema a'udhu billahi minka, nikasema thalatha marat, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka. Niko swalani bwana, anataka kuniweka kwenye kala moto kwenye uso wangu. Thumma qultu, kisha ndio nikasema al'anuka bilanati llahi tamma, na kulani kwa lana ya Mungu ilotimia. Pia hayo nikasema mara tatu. Asema falam yastakhir, akawa hakurudi nyuma. Yani bado tu shekhe amekita lengo taka kumchoma Mtume na ataka kumweka kala moto kwenye Mtume. Akamwambia a'udhu billahi minka mara tatu. Alipokuwa hakurudi nyuma akamwambia al'anuka bilanatillahi, bado amekita tu. Thumma aradtu akhdhahu, hapo ndipo kisha nilitaka kumshika. Umesikia riwaya hiyo? Nilitaka kumshika, lakini sikiliza Mtume swalla sallam asema, maswahaba kimya wanasikia mafunzo sasa. Wallahi laula da'watu akhina Sulaimana la asbaha muthaqan yal'abu bihi wildanu ahli almadina Rawahu Muslim, alhadithu fi sahih Muslim. Asema na apa kwa Mwenyezi Mungu, lao si maombi ya ndugu yetu Suleimani, angekuwa huyu ni mwenye kufungwa, kwa maana ningelimkamata kamfunga kwenye ukuta wa msikiti. Yalabu bihi wildanu ahli almadina, vijana watoto wa Madina wakawa wanakuja kunchezea chezea, lakini sikunshika kwa sababu maombi ya ufalme ambayo yaliombwa asipewe yoyote ndugu yangu Suleimani. Na Suleimani akajibiwa maombi yake, akapewa utawala wa kutawala majini na maifiriti na wengineo, na Mungu akampa uwezo wa kufahamu lugha za ndege. Kwa hivyo huu ulikuwa ni utawala wa maombi yake. Sasa mimi kana ningelinshika, ingekuwa najifananisha kudhabiti majini na si pahala pake. Hapa wanavyoni wanasema ikiwa Mtume kasema wallahi laula da'watu akhina Sulaimana la asbaha muwathaqan au muthaqan yal'abu bihi wildanu ahli almadina, waambiwa nawe ikiwa basi una jini, ikiwa nkweli una jini, muate ende zake. Tumeelewana? Muate vachu huya vana kuku na mabita na vana hondoo ili wapate kutinda katika udhuhia, watu hawalei majini. Tumeelewana vizuri sana. Sasa angalia hapa hii riwaya ya Muslim, mbali ya kutufahamisha sisi ya kwamba laana ya wa kwanza alolaniwa ni Iblisi na Mtume kamlani hata katika swala. Ehe, kwa nini asilaniwe? Ukose pahala pa kwenda kufanya chizi chizi zako ndani ya swala. Hii ndugu zanguni katika imani ni dalili ya kwamba shetani popote aweza kukufuatia, na ina maana aweza kukushawishi wakati wowote, na waweza akakutoa kwenye dira hata ukiweko ndani ya msikiti. Ndipo tukaambiwa sawu sufufa, na musiache kipengele chochote ambacho kitamruhusu shetani awe huvuyavuya kwa huku na kwa huku kana mwanapaka, awatoe katika dira ya swala. Tumeelewana sana. Haliwekwi la sharia ya jambo na mwalimu wa Uislamu likawa halina hekima ya hali ya juu ya kukunufaisha wewe katika dunia yako na akhira yako. Kukiaka nafasi katika swala, shetani ni huwa atakubabaisha babaisha na utatoka katika swala. Kisha waambiwa ndugu zanguni na waheshimiwa kwamba shetani ama iblisi kwa kutaka kukupotosha si lazima akufuatie ulipo, si lazima aweza. Mwanaelewa jamani? Si lazima, kwa maana akitaka kukupoteza yeye hukupoteza kinamna yoyote, lakini lipo kulingamana na riwaya hii aweza kukuandamia ulipo hata ukiweko katika swala akutoe katika laini. Ama kukutoa katika laini kukupotosha, ive si lazima kuandamia ulipo. Adamu katolewa peponi, na hakuna riwaya hata moja inayoinua kitwa mbali ya riwaya nyingi za Israiliyat za kufanya shetani ibilisi kajisawirisha, sijui baada ya kujisawirisha nyoka ndio akenda akammiza akantoa kwa sura za nyoka. Hii itakuwa ni ujanja sasa, yeye kana anampiga Mungu chenga, Mungu asimfahamu kwamba kuwa ndiye yeye aloingia, na yeye Mungu ndio alomweke alompa ikemi hilo, na mtihani huu alopanga ni Mungu. Shika hivi, ukitaka nenda katika tafsiru mushkilil Quran, umeona, uangalie haya matatizo, utakuta kwamba hapana, alimtoa huko inde, si lazima angie ndani, na aweza kukutoa ndani ya msikiti na shetani huko nje, au sivyo? Na huu ndio msimamo wetu. Hatushiki msimamo aliingia peponi akantoa, hapana, alifanya mambo yake akantoa hivyo hivyo, liwazo na saha mbali. Maneno ni mengi ya Iblisi. Nkana hapa nikupigie mfano ambao sisi hutolewa misikitini na shetani hakuingia msikitini. Sasa ikiwa tumetolewa msikitini dirani na shetani hakuingia msikitini, akiingia msikitini nani taswali siku hiyo?
Mafumu ikhwatal iman. Mfano ni huu, tutakuwa tuko katika unyenyekevu wetu wa swala, tukenda katika rukuu, mara simbaropa upita pale bongo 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 bongo, mfano hatari iliyoko, mara taona katika rukuu, mara chwenda kana kijondi, mafumu huchechemesa kito uende meshindo, shetani aliingia limepicha tu pale, shetani mwenyewe ulibembeleza kule, huku jamaa wakavahulia nshindo. Ukishtuka hakuna imamu hakuna maamuma, wajua ni rakaa ngapi, mara twashaliswa rakaa 6, wanataka kutupigia 8. Mafhumu? Hakuingia siku atakoingia, ndugu zanguni. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Twende sasa tukaone ya mambo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye riwaya hii ya Muslim kamlani kwa lana ya Mungu na uko katika swala. Kwa hivyo huu ndio wa kwanza alolaniwa katika Qur'ani tukufu. Tayib, ikhwatal iman, wa pili alolaaniwa ni Yahudu Bani Israil. Mayahudi wa Bani Israil ni katika wa pili walolaaniwa na Mungu, na hapa tutakwenda kwa mujibu wa aya inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 60 Suratul Maida asema, qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan inda Allah, sema je, nikwambieni yale ambao, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, man la'anahu Allah. Ona tafsiri aya na tafsiri aya, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, man la'anahu Allah, ni yule aliolaaniwa na Mwenyezi Mungu, wa ghadhiba alayhi, na akamughadhibikia akamkasirikia, wajaala minhumul qiradata wal khanazira, na akawafanya miongoni mwao manyani na manguruwe, wa abada taghuta, na wakaabudu mashetani, ulaika sharrun makana, hao ndio watakuwa na pahala pabaya, wa adhallu an sawai sabil, na ni wenye kupotea barabara ya sawa. 60 Suratul Maida. Angalia hapa sasa kumetajwa man la'anahu Allahu wa ghadhiba alayhi, mkina nani huko mbele ya safari waambiwa. Wasababu fi la'nihim, sababu ya kulaniwa kwao, likufrihim wa hum ya'lamuna alhaqa, ni kule kukufuru kwao hali ya kuwa waijua haki. Ukaikanusha haki na waijua haki, ndio wakastahiki lana. Ehe, waliijua haki wakaipinga haki kivipi mpaka wastahiki lana? Naam. 88 Suratul Baqara. Waqalu, walisema, qulubuna ghulfun, nyoyo zetu zimefinikwa. Nyoyo zetu zimefanyaje? Zimefinikwa. Hasikiliza Mwenyezi Mungu. Bal la'anahumullahu bikufrihim, bali Mungu kuvalani kwa kukanusha kwao. Hiyo masala kulubuna ghulfun ni kisumbikizo tu iko, lakini mlana Mungu amewapa kwa sababu ya kukufuru kwao. Faqalilan ma yu'minun, ni wachache sana wenye kuamini katika wao. Anaendelea kuwatafsiri Mungu, walamma jaahum kitabun min indillah, kilipoajilia wao kitabu kitokacho kwa Mungu, musaddiqan lima ma'ahum, kinachothibitisha walionayo. Kitabu kitokacho kwa Mungu cha kuthibitisha walionayo. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, na walikuwa kabla ya hapo watafuta ushindi kuwashinda makafiri Mayahudi hao. Falamma jaahum ma arafu, kilipoajilia wao, yalipoajilia wao wanayoyajua, kafaru bihi, walikanusha. Haki ilipoajilia wakanusha. Ehe, walipokanusha, falanatullahi ala alkafirin, laana ya Mungu iwe juu ya nani? Ya makafiri. Hii ni 89 Suratul Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu, aendelea Mwenyezi Mungu fanya ufafanuzi. Enyi mlioamini, hapana. Ya ayyuhalladhina utul kitaba, enyi mliopewa kitabu, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, kwa maana aminini tulichokiteremsha kikisadikisha yale mulionayo.
Aminini tulichokiteremsha kikisadikisha mulionayo. Min qabli an natmisa ujuhan, kabla hatujageuza nyuso, fanaruddaha ala adbariha, tukazipindua kishogoni. Au nal'anahum, au kabla hatujawalani wao, kama la'anna ashaba sabti, kama tulivyowalani watu wa Sabato, watu wa Jumamosi. Wakana amrullahi maf'ula, na jambo la Mungu lenye kuwa. Tahadhari hiyo na lana ikatajwa inawahusu wana wa Israeli. Wa pili, hii ni 47 Suratun Nisa. Kisha wamelaniwa hivyo hivyo, walikitmanihim alhaqa ba'da ma jaahum, na kwa kuficha kwao haki baada ya haki kuwajilia, wakaficha haki baada ya haki kuwajilia. Ikra qaula Allahi ta'ala, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinat, hakika wale wanaoficha tulioteremsha katika uwazi, ubainifu, hoja zilizo waziwazi, walhuda, na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi, baada ya kubainisha huo uongofu, kuwabainishia watu katika kitabu. Watu wakaja wakaficha tuna hali ya kuwa ubainifu wa ujua. Ulaika yal'anuhumullahu, watu hao Mungu amefanyaje? Amewalani. Wayal'anuhumul la'inuna, na huwalani wao kila wenye kulani. Iangalie 159 Suratul Baqara, wamestahiki lana. Sasa hapa sitaki kina sisi ni vipi, tutaangalia kwenye 63 watu waliotajwa kwenye hadithi, ambapo hii aya imenipa ishara ya kuwa hatukutoka kwenye yua wala hatukutoka kwenye hunchego. Kwa nini? Kwa sababu hata mimi shekhe, hata wewe mwanachuoni, ukiamua kuficha ubainifu na uwazi, huna unalostahiki wala unalolitaka isiyokuwa lana Mungu kule kufanyeje? Kwa sababu ahadi ya Mungu ni kwa kuwa wa idha akhadhna mithaqa alladhina utul kitaba, kumbuka tulipochukua mithaki, ahadi, agano kwa wale tuliowapa kitabu. Sisi watu wa Qur'ani, ahadi gani? Latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu, ahadi mutakibainisha, mutaibainisha haki kwa watu wala hamutaificha. Ina maana gani? Ikifichwa ni kustahiki nini? Ni kustahiki laana. Tayib, twende mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innal ladhina kafaru, hakika wale walokufuru, wamatu wahum kuffaru, wakafa hali ya kuwa makafiri. Ina maana hakutubu. Hakika wale walokufuru wakafa kwenye ukafiri, ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Ali Imran 87. Hakika walokufuru wakafa hali ya kuwa makafiri, hao wana laana ya Mungu na malaika na watu wote. Ikra qaula Allahi ta'ala 52 Suratun Nisa, ulaika alladhina la'anahumullahu, hao ni wale ambao Mungu kawalani. Waman yal'anillahu, na alolaniwa na Mungu, falan tajida lahu nasira, hutamuona kuwa ni mwenye kumnusuru, hutamuona mtu yoyote ambaye atasimama kumpa nusra ambaye amelaniwa na Mungu. Mwenye lana ya Mungu hapati mwenye kumpa nusra. Jamaa, tumeona yote inawahusu jamaa. Pia wamestahiki lana hawa wa pili katika Qur'ani, walitahrifihim, kule kupindua kwao, at-taurata, kuipindua Taurati, walkutuba almunazzala, na vitabu vilivyoshushwa mbinguni. Kuna vitabu vimeshushwa mbinguni. Ukipindua kitabu chochote kilichoshushwa mbinguni juu ya kuwa hawa wamelengwa Mayahudi umuman, na yoyote mwenye kufanya mapinduzi kwenye chochote kwenye kitabu kilichoshuka mbinguni, lana inaye. Sikiliza Mwenyezi Mungu asema, wastihzaihim biddin, pia kufanya stihzai katika dini limestahiki lana. Maana istihzai katika dini ni kujifungulia mlango wa kukufuru kwa mujibu wa kitabu chetu. Kwa hivyo ukifanya stihzai katika dini umekufuru. Mafhum? Qul abillahi wa ayatihi wa ish wa rusuli wa rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kwenye sharia ya kitabu chetu, Mungu na mtume wake na kitabu chake, nyinyi mwafanya stihzai, musitoe nyudhuru kwa mliyosema, mumekufuru baada ya kuamini.
Sasa hapa inatupa maana ndugu zanguni, alistihzau fi ddin inastahiki lana pia ya Mungu. Ikra qaula Allahi taala, min alladhina hadu, katika wale waliokuwa Mayahudi. Moja, yuharifuna alkalima an mawadhihi, wanapindua maneno kutoa pahala pake. Neno pahala pake ni hivi, hulitoa kalipeleka atakapoye. Hapo jaza mwenyewe ndugu yangu katika imani. Wayakuluna, kisha huja wakasema sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi. E bwana we, tumesikia lakini hatutaki tu tukuandame nini wewe bwana. Wasma ghaira musma'i, nasikia bila ya kusikilizwa, sikia tu bila kusikilizwa. Waraina layan bi alsinatihim, na husema raina, wanavyona wamesema mengi, raina kwa kuzipotoa ndimi, wa ta'ana fi dini, ili kuikejeli dini. Mungu asema walau annahum qalu sami'na wa ata'na, lao angesema tumesikia na tumetii, wasma, nasikia, wandhurna, na tutazame, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwao, wa aqwama, na ingekuwa sawa. Lakini ni yapi jamani? Walakin la'anahumullahu bikufrihim, lakini Mungu amewalani kwa ukafiri wao. Fala yu'minuna illa qalila, hawaamini isipokuwa wachache. 46 Suratul Nisa. Zote ni aya zikiwasifu hawa kwenye kulaanika kwao kwa mujibu wa ufafanuzi wa Qur'an. Pia wamelaaniwa walinaqdhihim, na kuvunda kwao, mithaqa Allahi, ahadi ya Mungu, agano la Mungu, wathaqahum, ambao Mungu aliagana na wao, aliahidiana na wao, indama rufia tur, wakati walipoinuliwa jabali Turi. Jamani, sisi wa kushukuru Mungu juu ya ukorofi tulionao ummata Muhammad, lakini kwenye kuamini kwetu hatukufanyiwa vishindo hivyo walivyofanyiwa Banu Israil, kwa sababu Banu Israil walikuwa nkingi kwa ujauri mpaka Turi shekhe liinuliwe jabali Turi. Nkana kwetu hapa tuinuliwe Mount Kenya ama Mount Kilimanjaro. Aminini haya, musiamini, tuliatilia hapa sitoke huko. Banu Israili walifikishwa hapo jamani, lakini bado wakawa wakaregezi shekhe, hata ni hatari. Sasa pia wamestahikilana kwa kuvunda kwao agano la Mungu aliloagana nao wakati walipoinuliwa jabali Tur. Mungu asemaje? Fabima naqdhihim mithaqahum, basi kwa sababu ya kuvunja agano lao, kwa sababu ya kuvunja ahadi yao, tulifanyaje? Laannahum, tulifanyaje? Tuliwalani. Wajaalna qulubahum qasiya, tukafanya nyoyo zao ngumu shupavu. Na ni kweli Banu Israila nyoyo zao zilikuwa sio mchezo, shupavu. Yuharifuna alkalima an mawadhihi, wakipindua maneno tu wakitoa pahala pako, la hapa haliachi hapo, watalipindua tu. Mungu asema wanasu hadhan mimma dhukiru bihi, wakasahau kabisa sehemu ya yale waliokumbushwa, ile sehemu waliokumbushwa wakasahau. Mungu asema wala tazalu tattaliu ala khainatin minhu, na huachi kuvumbua khiana kutokamana nao. Siku zote wewe utavumbua hukukhini tu, hukupangia njama tu, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache katika wao. Fa'fu anhum, kwa hivyo wasamehe, wasfaha, na uwaache. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mungu awapenda wenye kufanya wema. 13 Suratul Maida. Kisha akasema hivi Mungu, walladhina yanqudhuna ahda Allahi, na wale ambao wanavunda agano la Mungu, ahadi ya Mungu, min ba'di mithaqi, baada ya kuzifunga zile ahadi, wayaqta'una ma amara Allahu bihi, wakakata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, an yusala, yaungwe, wayufsiduna fil ardi, kisha wanaleta ufisadi katika ardhi. Ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar, hao wanalana na wana nyumba mbaya. 25 Suratul Ra'd. Inaendelea kutaja lana zao, waliqatlihimul anbiya, na kwa kuua kwao manabii pia wamestahiki lana. Mungu asema fabima naqdhihim mithaqahum, kwa kuvunda kwao agano lao na ahadi yao, wa kufrihim biayati llahi, na kukufuru kwao ishara za Mwenyezi Mungu, wa qatlihimul anbiyaa bighairi haqi, na kuua kwao manabii bila haki yoyote, wa qaulihim, na kule kusema kwao, qulubuna ghulfun, nyoyo zetu zimefinikwa. Hapana, bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim, Mungu amepiga mihuri kwenye nyoyo zao. Fala yu'minuna illa qalila, hawataamini isipokuwa watu wachache.
Hii ni aya 155 katika Suratu Nisa, na zote hizi ni mvurugo wa lana, huwavuruga yatihuna fil ardhi, huzunguka zunguka tu katika ardhi wakawa hajielewi. Pia wamestahiki lana walitatawulihim ala maqami llahi rabbil alamin, huko ndiko kufika kilele. Tatawulihim, kule kurefika kwao kwenye daraja ya Mungu mlezi wa walimwengu, wakati waliposema maneno ambayo imani yako kamili lao ungeweko hapo ungeliondoka. Walisemaje? Waqalat lyahudu, walisema Mayahudi, yadullahi maghlula, mkono wa Mungu umefumba. Sikia maneno hayo, mkono wa Mungu umefumba. Hiyo hata ncho akawa muhuni wa namna gani, lakini afiki hapo. Hawa walikuwa uhuni wao kichambulisho chao cha kisampuli mbali. Manake muhuni wa zama za sasa hata akafikia uhuni namna gani, isipokuwa kwenda kumfanyia upuzi na kunena maneno ya upuzi kumhusu Mungu. Mkweli mimi masikia baadhi ya wahuni ambia, siku moja waliendewa wahuni fulani, wakaambia hamufanyi mpango mkenda mkanchia adabu fulani, wakantaja fulani sintaja. Sasa katika kunena kwao akawa kuna mmoja katika wanafunzi wetu akahusikiliza pale na ushishie kibunda cha pesa basi. Sasa wallahi hao walikuwa ni kweli pia katika baadhi ya wanafunzi wetu, lakini sikiliza hizi jawabu. Akamwambia sikiliza, kwambie ni kweli twahitajia hizo pesa, na kwamba tungelipata leo ingekuwa usiku ni nzuri mno kwa bangi, lakini twakwambia kitu kimoja, tuate na hii lana kuvucha bangi, usitutakie lana kwenda msikitini kumfanyia fujo fulani na kwenda kumpiga fulani. Jamaa mmoja msikie wahuni hata waswali watu wa stimu tu, lakini angalia ila la kwenda kuingia ndani ya msikiti hapana, huko sasa nkutaka kutuangamiza kabisa, tuate na hili hili la bangi tu. Lakini angalia Banu Israila, Sheikh, mkono wa Mungu umefumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ghullat aidihim, mikono yao ndiyo iliyofumba. Walu'inu bima qalu, wakalaaniwa kwa walilosema. Umeona maneno hawakastahiki nini? Lani. Lakini laana. Lakini angalia Mwenyezi Mungu ishajisifu mwenyewe asema ale ambao wanatuchia sisi fujo katika zama ambazo si la fujo. Sikilizeni sana yani wazee wangu. Mkono wa Mungu umefumba. Kufumba nkana kufunga kwa maana hakutoki chochote. Mwafahamu? Akaambia mikono yao ndio iliyofumba, kwa maana hawatoi chochote. Lakini Mungu asema walu'inu bima qalu, wakalaaniwa kwa walioyasema. Kisha asema bal yadahu mabsutatani yunfiku kaifa yasha, bali mikono yake Mwenyezi Mungu iwazi, hutoa apendavyo. Bali yadahu, bali mikono yake Mungu miwili iwazi, hutoa atakavyo. Mimi kama dai, wewe kama mzee wangu msikilizaji, nyinyi vijana mnaonisikiliza kwa utulivu, barakallahu fikum, likokosa gani sasa mimi na nyinyi tukisema ya kwamba Mungu hapa kaithibitishia mikono? Hii ni dalili, kwa sababu Qurani yake na hakuna mkweli kama yeye na hakuna ukweli kana maneno yake. Hii yamaanisha kwamba kwa Mungu na mikono, lakini mikono yake haifanani na mikono ya mtu yoyote. Mwasemaje hapo waungwana, au sivyo? Bila shaka. Kwa nini? Twanthibitishia alilojithibitishia mwenyewe. Bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake iko wazi. Yunfiqu kaifa yashau, hutoa apendavyo. Jalla jalalu. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina an'aman fahum laha malikun. Amwambia Iblisi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, lipi lililokukataza kunsujudia nilomuumba kwa mikono yangu? Sisi tutasema aliumbwa kwa mikono yake, kwa kuwa Mungu ana mikono isofanana na mikono yoyote, kwa sababu ameeleza kutofanana na yoyote. Tena kwa ziada ya kafu, wanavyoona walaisha hii kafu huna zaida litakidi na fil mathal, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami.
Hana mfano wake chochote. Wanazuoni nasema alkafu na laysa kamithlihi shay zaida litakidi nafi almathal, imezidi kwa kuakidisha, kukokoteza, kutilia mkazo kutofanana na yoyote. Kwa hivyo faliyadu ma'lumun walkaifu majhulun wa min Allahi albayan wa ala alrasuli albalagh wa alayna aliman wasualu anhu bid'a. Bal yadahu mabsutatani yunfiku kaifa yasha, bali mikono yake iko wazi hutoa apendavyo. Kisha Mwenyezi Mungu asema wala yazidanna kathiran minhu ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra, na atawazidishia wengi miongoni mwao ulichoteremshiwa wewe kutoka kwa Mola wako uasi na ukafiri. Isitoshe, wa alqaina bainahumul adawata wal baghdha, tukachia baina yao wadui na bughdha, ila yaumi alqiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Kullama auqadu naran lilharbi, kila wanapouwasha moto wa vita, atfaaha Allahu, Mungu huuzima. Wayasauna fil ardi fasadan, kisha wanatembea katika ardhi kwa ufisadi, kuleta ufisadi. Wallahu la yuhibbul mufsidin, na Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya ufisadi. Almaida aya 64. Waliisyanihim anbiyaahum, wamestahiki lana kuasi kwao manabii wao. Fahallat alaihim da'watu wa la'natu anbiyaihim, ikahalalika kwao maombi na lana manabii wao. Waqad la'anahum Daud, Daudi pia kawalani. Wa Isa fi injilihi, Isa pia katika injili yake kafanyaje? Kawalani. Yaqulu Allahu ta'ala, Maida 78, lu'ina alladhina kafaru, wamelaniwa watu makafiri, min bani Israila, katika wana wa Israili, ala lisani Dauda, kwa ulimi wa Daudi, wa Isa ibn Maryam, na Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hao ni kwa kule kuasi kwao na kule kukeuka kwao mipaka, walipacha laana manabii wao. Walaqad lakhasa alquranu fi surati an-Nisa. Angalia hapa Mwenyezi wanavyona wasema imefupisha Qur'ani katika suratu an-Nisa sababa laanihi, sababu ya laana zao. Hawa ni wa pili, tumemtaja wa kwanza Ibilisi, wa pili Mayahudi. Amefupisha vipi? Pale Mungu aliposema fabima naqdhihim mithaqahum, kwa kule kuvunda kwao agano lao na Mungu, wa kufrihim biayati llahi, na kukufuru kwao alama na ishara zilizo wazi za Mungu, wa qatlihimul anbiyaa bighairi haqqi, na kuua kwao manabii bila haki, wa qaulihim, na kule kusema kwao qulubuna ghulfun, nyoyo zetu zimefinikwa, bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim, bali Mungu kapiga mihuri kwenye nyoyo zao kwa ukafiri wao, fala yu'minuna illa qalila, hawaamini isipokuwa wachache. Wa bikufrihim, na kwa ukafiri wao, wa qaulihim ala Maryama, na neno lao kumwambia Maryam, buhtanan adhima, buhtan, uzushi ulo mkubwa. Pale asema makana abuki mrasawi wa ma kanat ummuki baghia. Shoyo wewe hakuwa nchumi mwovu, mamako hakuwa malaya, mwana huu umetuletea wapi? Na alikuwa ni Isa, lakini akamwambia faasharat ilai, mshiri akampa ishara ili Isa atoe ushuhuda yeye mwenyewe. Alipotoa ishara, Isa akasema inni abdullahi atani alkitabu waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran asiya wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqqi allati fihi yamtarun. Isa ndiye akatoa ushuhuda. Sasa wa qawlihim ala Maryam buhtanan adhima, wa qawlihim, na kunena kwao, inna katalna almasiha, sisi ndio tulimuua Yesu, tulimuua Isa mwana wa Maryam, Rasulullah, mjumbe wa Mungu. Qur'ani anasema wama qataluhu, lakini hawakufanyaje? Hawakumuua. Wama salabuhu, wala hawakufanyaje? Maana angalia maskini wa Kristo, maskini tuwasikitieni kidogo na tukuombea Mungu, Mungu awape nuru. Maana vakinena Isa Mungu hukubalie Mungu kutiwa msalabani, watu wakawa humkacha kwa nyundo humtia msalabani naye Mungu. La kwanza vakinena si Mungu mwana wa Mungu, Mungu mwanao hukubalia kama humwangalia tu mwanao huchiwa msalabani, nchumu hata mwanao akawa huchiwa misumari na baba akawa kimya, ni kupotea upochofu.
Kitabu chao sema akiwa msalabani kwa malaya.
Mwenye kuchua msalabani ana nini? Haya, kome hapo hapo, ni haya tuliokona chembeleto bakacho, ni hali yoko nyingine. Haya, wama qataluhu, hawakumuua, wama salabuhu, wala hawakumsulubu, walakin shubiha lahu, lakini walifananishiwa mwingine tu. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, wale walokhtalifiana kuhusu yeye, la fi shakkin minhum, wako katika shaka kuhusu yeye. Ma lahum bihi min ilmin, hawana ujuzi kabisa. Ina maana hawana ujuzi kwamba kwa walontia salabani nani? Yeye. Illa tibaa dhanni, isipokuwa kuandama dhana tu. Wama qataluhu yaqina, hawakumuua kwa yaqini. Ikiwa Mungu mwenyewe mkweli anasema hawakumuua kihakika, hawambani sisi chuvandame asema kwamba walimuua kwa sababu hakumuua alikuwa ataka kutua kwa sisi na kubeba madhambi yetu. Nchubeba dhambi za nchu hawa siki uzuri jamani. Utafanyaje dhambi wewe kisha mbebe mimi? Ah, beba mwenyewe, au sio? Wala taziru waziratun wizra ukhra man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Lakini maskini nkupotea maboya kizere baharini amewaokota vibaya sana. Ehe, Isa Mungu kamfanyeje? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Mungu alimpaza kwake. Kwa hivyo Isa kapazwa. Wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu ni aziz, mwenye nguvu tena mwenye hekima, kila kitu kuweka pahala pake, na hilo la kumpaza ni hekima yake ya hali ya juu. Wa inna min ahli alkitabi, na hakika katika wale waliopewa kitabu, illa la yu'minanna bi, hakuna katika wale waliopewa kitabu baadhi yao isipokuwa wanamuamini yeye Isa kabla mautihi, walimuamini kabla ya kufa kwake. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, na siku ya kiyama atakuwa shahidi yao. Fabidhulmin min alladhina hadu, kwa udhalimu wa kutokamana na wale waliofanya waliokuwa Mayahudi, tuliwafanyia nini? Haramna alaihim tayyibat, tuliwaharamishia wao vizuri, uhillat lahum, ambao ilikuwa ni halali kwao, lakini tukawafanyaje? Wabisaddihim an sabilillahi kathira, na kule kupinga sana ndia ya Mwenyezi Mungu. Wa akhdhihim riba, na kutukua kwao riba. Waqad nuhu anhu, hali ya kuwa wamekatazwa hilo la riba. Wa aklihim amwala nnasi bilbatil, na kula kwao mali ya mayatima kwa batili. Wa atadna lilkafirina minhum adhaban alima, tukawaandalia makafiri katika wao adhabu ambao ni kali sana. Wal ayatul akhira, aya hii ya mwisho ndugu zanguni katika imani, wanavyoni wasema jaat bi khabarin, imekuja kwa maelezo anna riba wal kasba al ghaira al mashru, riba na tumo lisilokuwa la sharia, sababan lillanati, ni sababu ya laana. Riba na mtu kufanya kazi isiyokuwa ya sharia ni sababu ya laana. Fahdharu ya ibadallah, kuweni na hadhari enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Walam yu'linillahu alharba, hakuchangaza Mungu vita, ala ahadin, kunchangazia yoyote, fi qur'anihi, katika Qur'ani yake, illa ala akili riba, isipokuwa amewachangazia vita wenye kula riba. Fa in lam tafalu, Mungu aliposema msipofanya, faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, jitangazieni vita vya Mungu na mtume wake. Wa in tubtum, mukitubu msile tena riba, falakum ruusu amwalikum, basi haki zenu ni zile rasilimali zenu. La tadhlimuna, musidhulumu, wala tudhlamuna, wala hamutadhulumiwa. Aya 279 katika Suratul Bakara. Kwa kikao cha leo ndugu zanguni katika imani, tumepata watu wawili katika saba waliostahiki laana ya Mungu. Wa kwanza tulimpata nani? Ni Ibilisi. Wa pili tumempata nani? Ni Myahudi. Tutamwangalia watatu na kuendelea kesho inshallah mpaka tuhatimishe mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akipenda Mwenyezi Mungu. Lao hatukuwamaliza na watu 63 katika hadithi, nitazisarsil katika khutba za Ijumaa ili wote tuwapate, tupate kuwajua wale walolaaniwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani na katika hadithi. Ninamuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna itinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina.